Mada ya leo katika The Love Eyes TV, kuwa romantiki kwa mwanaume wako. Mapenzi bana hayachagui wapi pa kuotea, huota mahala popote pale yakiamua kumea na kunawiri. Mpaka sasa hakuna anayejua maana kamili ya mapenzi, maana si pesa wala nguo kama utavaa, si ngoma kama utacheza, wala chakula kama utakula. Kwako wewe mwanadada, endapo tunu au bahati ya kupendwa na kaka fulani ikakuangukia, basi ujue hiyo ni yako, maana wenzako ni wengi sana na wamekosa bahati hiyo na ukapata wewe. Jiulize wewe ni nani mpaka bahati hiyo ikawa yako. Jua hili kuwa una kitu unique ambacho mwingine hana. Jitahidi na umridhishe mwanaume huyo ili asijitamani tena na kwa wengine, abaki kwako tu na wako peke yako. Usikubaliani nao wale wasemao eti mwanaume hatosheki na mwanamke mmoja, mara mwanaume si wako peke yako. Yote hayo hayana uhalisia ikiwa utaamua wewe kama wewe kuwa romantic na kumkidhia hitaji mwanaume wako. Hiyo ndio dawa ya kumteka mpenzi wako. Ebishe, jidekeze, jitege, jipitishe alipo peke yake. Mfanyie vituko vitakavyomvutia na kumpa morali ya kihisia. Kingine, usisahau kuwa mdadisi na kugundua vitu mbalimbali ambavyo mpenzi wako huvipenda na huenjoy akivipata. Jitahidi kuwa vizuri katika mapishi, maana wanaume wengi hupenda vitu vitamu. Usichoke kumuunga mkono mpenzi wako katika mambo yake yote anayoyafanya. Neno na kupenda na kuhitaji, nimekumisi, hakikisha havikauki mdomoni mwako. Mpe pole akitoka katika mihangaiko yake ya kila siku. Ewe mdada, elewa kuwa mwanaume anapenda kuheshimiwa, kujaliwa na kubembelezwa pale panapobidi. Fanya hayo yote kwa wakati ili udhibiti tamaa na mihemko ya nje kwa mpenzi wako. Kwa kujifunza haya na mengineyo mengi, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ya Love Eyes TV.